Hatuwezi bila Yesu. Amen.
Amina.
Mwambie jirani yako, omba kwa jina la Yesu. Usitumie kitu chochote, omba kwa jina la Yesu. Amen. Wiki hii nimemwona Yesu akiponya mahali hapa, akifungua watu waliofika siku ya Jumanne na Alhamis. Na nina uhakika kuna watu wako hapa na una ushuhuda, ulitendewa jambo na Mungu. Wewe ambaye ulitendewa jambo na Mungu, karibu mshuhudie Mungu. Amenitendea, amenipa raha, ni nani? Ni nani? Amenitendea, amenitendea Yesu. Ni nani? Pigia Yesu makofi. Mama Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ameniondolea ukichaa. Amenitendea mambo mengi sana. Lakini hilo ni kubwa kuliko yote, maana nilikuwa nadhalilika. Nilifika hadi namna navua nguo natembea barabarani. Natamani kulia. Kwa nini hatumuoni Yesu? Kwa nini tunakuja kanisani kwa mazoea? Yesu yupo. Mungu yupo na anatenda, anaishi. Sikio lake sio zito. Nabii Oliver ni nabii wa Bwana. Sijui kwa nini watu hawalioni hilo. Mungu ametumia Jua Kali, amemtumia Lamata Village Entertainment. Sijui.
Ulikuwa kichaa kwa muda gani?
Nimeanza ukichaa toka 2015. Nikiwa mwaka wa kwanza chuoni, nilikuwa nasoma Dodoma University, UDOM. Anayepajua anaelewa. Nimesoma degree ya ukemia mahali pale. Lakini 2015 nikaugua kichaa ghafla. Nalala barabarani magari yanigonge. Natembea barabarani mapikipiki yanigonge. Ikaisha. Vile vile vinajirudia. Namuongea Mungu kunaongea matusi. Lakini Mungu ni mwaminifu mpaka nimefika hapa. Amemtumia mamangu Agnes popote alipo asimame. Simama tu kwa utukufu wa Mungu. Tuyaongee jamani, tusiyafiche ili watu wengine wapate neema. Kama tulizozipata sisi ni kwa neema. Sio kwamba sisi tunafaa sana, hapana, ni neema ya Yesu. Nimetoka kulazwa juzi Muhimbili. Kabla sijafika hapa nilikuwa Muhimbili wodi ya wagonjwa wa akili psychiatric. Anayepajua pale anaelewa. Lakini sijui ilikuwaje dadangu akapata namba ya Agnes akanileta hapa, sijui ilikuwa kuwaje, sijui. Mungu ndo anayejua, ni kwa neema yake tu. Haijatosha, kumbe walinisoma na sindano ambayo ni kama poison kwenye mwili wangu. Yamkini ningekufa nisingefika mahali hapa leo. Lakini nabii akaliona lakini Mungu akaliona kupitia nabii yake Oliver.
Ulipochomwa sindano nini kimetokea kwenye mikono na miguu yako?
Mabaka yakaanza kunitoka, niseme ni nini, ngozi ikaanza kuchunika. Natamani nipite kila mmoja anione, lakini muda hautoshi. Miguuni kote huku ngozi zikaanza kutoka. Si mnaniona watu wa karibu, mmeona miguu yangu kama nimetemewa labda sumu ya nyoka. Lakini nabii hajatumia chochote, akaniombea kwa jina la Yesu. Sijafa, niko mpaka leo na hawaniui kwa jina la Yesu. Yesu yupo. Nabii akaniambia nikafanye Nikitembea kwenye masaluni nimeenda kuseti nywele zangu naongea habari za Yesu. Tena nawaambia mimi nilikuwa kichaa, siogopi kusema. Nawaambia na degree ya chemistry, Bachelor of Science in Chemistry. Lakini shetani haangalii degree. Shetani haangalii PhD. Anakupiga tu. Ukimwacha Yesu anakutandika. Biblia inasema japo sijui sana, Mungu anatambua walio wa kwake tangu hawajatungwa mimba. Usijivunie una degree. Mimi sina. Kule tulilala na watu wana ma PhD kule psychiatric. Kuna mama na PhD nimelala naye kule mpaka leo anaumwa, atakuja mahali hapa, kuna siku atakuja hapa, kutajaa, kutakuwa hamna pa kuweka watu, sijui itakuwaje. Mungu yeye anajua itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Nina uchungu sana. Mimi kweli wa kwenda kulala kwenye magonjwa ya akili kweli, mpaka nabii anasema mbona wanakuonea.
Bwana amekutendea nini?
Nataka niwaambie hivi, hakuna degree, hakuna PhD, bila Yesu ni bure. Bila Yesu ni bure. Niko mahali hapa sina kazi huu mwaka wa 5. Nimemaliza Dodoma 2018 na sina kazi. Nika apply kazi ya polisi, nikamwambia nabii aniombeni nipate, akasema hutapata. Na kweli sijapata. Sijaumia. Mungu najua alikuwa labda ananiepushia kitu.
Mwambie jirani yako, nabii akikwambia jambo tii. Nilimwambia kuna kazi ya upolisi umeapply, na wewe sio polisi, wewe ni mpolisi wa kiroho, utaenda kukamata wenye dhambi au uendi.
Haleluya. Yalipotoka yale majibu wenzangu wakanipigia sana, Neema haupo.
Majibu yametoka lini? Baada ya
Yametoka Alhamisi ile siku ulioniambia nije.
mpigie Yesu makofi.
Wamenipigia wakati nakuja.
Ukaambiwa jina lako alipo.
Wakasema Neema jina lako halipo, kwa nini? Kimetokea nini? Na wakati nilikuwa na watu wangu kule wanajulikana julikana. Wanajulikana julikana, wangefanya fanya namna. Lakini bila Yesu ni bure. Nimebaki na degree yangu ya Yesu.
Yesu amekuponya kwa hiyo kichaa.
Yaani ukichaa Yesu ameniponya, sitaenda Muhimbili tena. Nikienda labda niende nikahubiri Injili, lakini sio kulazwa.
Kwa hiyo Yesu amekuponya kichaa.
Ameniponya mimi kichaa, tena siogopi kusema na nyie mkitoka mkawahubirie wengine kuna kichaa kaponywa.
Haleluya! Haleluya!
Hakuna
Tatangaza neno lako Bwana kwa mataifa mbalimbali.
kwa mataifa mbalimbali.
Pigieni makofi wewe kwa kichaa. Mataifa mbalimbali. Tena vichaa. Waimbe na kumsifu Bwana. Muhimbili. Waimbe na kumsifu Bwana. Watu wote. Waimbe na kumsifu Bwana. Na wachawi. Waimbe na kumsifu Bwana. Watu wote. Waimbe na kumsifu Bwana. Na madaktari. Waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya. Waimbe na kumsifu Bwana.
Sogea hapa tukuombee. Binti kama huyu kuvua nguo, kulala barabarani, kunywa dawa kila siku wakati ni shetani. Nyosha mkono kwake. Ile neema iliyomfungua inakusaidia na wewe. Nasema yuko Mungu. Mungu kwetu sisi ni moto ulao. Moto ukipita takataka zozote za shetani zinaondoka. Baba, namfunika huyu msichana kwa moto. Kila uharibifu hautafanya kazi katika maisha yake. Tunakushukuru kwa muujiza. Tumie kwenda kuwatoa vichaa kwenye ile wodi, akianza na yule mwenye PhD. Katika jina la Yesu, uponyaji wako utakuwa permanent. Inuka. Pigieni makofi.